Kwa mwitikio huu ambao kwamba mliitwa na kiongozi wetu wa wilaya mkaweza kuitikia, kwanza ni busara kubwa ambayo kwamba mmeweza kuitumia, tuwashukuru tu. Lakini jengine, maneno ambayo kwamba ameyasema mkuu wa wilaya ni ya kujenga. Anayekulaumu kawaida ni kwamba anakupenda, tena ndiye ambaye kwamba anakuwa na mapenzi ya dhati kwako wewe, au si kweli?
Sana tu.
Haya, kwa hiyo haya maneno aliyoyasema tunatakiwa tuyafikirie, tuyapime na tuyazingatie, lakini pia tuyafanyie kazi. Jamani, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inagharamika kwa mwanafunzi wa sekondari. Kila mwanafunzi analipiwa kiasi gani, Mwalimu Kasim?
Kwenye mitihani ya 32.
32,000 kuanzia form 1 mpaka form 4. Sasa hizi gharama zote ambazo kwamba serikali inazilipia, tukiangalia, tujiangalieni hapa sisi tuliopo, wanafunzi karibuni 60 hawamo darasani. Ukizidisha 32,000 mara 60, hizi ni gharama ambazo kwamba anagharamiwa mtoto azifanyie kazi mahitaji yake yote ambayo kwamba yeye atakuwepo darasani. Mzazi hulipii chochote kuhusiana na gharama za mtoto wako. Jukumu la mzazi ni kuweza kumsimamia mtoto ili aweze kufanikiwa. Na hili jamani, tukifanya masihara, hata dini inatuamrisha hivyo, kama umsimamie mtoto wako ili apate nini? Elimu. Mtoto ipo siku atakushtaki mbele ya Mungu, kwa nini hukunihimiza ili niweze kupata haki zangu za msingi? Na haki za msingi miongoni mwao ni elimu. Kwa hiyo hili pia tulifikirieni. Lakini licha ya hayo, tukiangalia ndani ya wilaya yetu ya Micheweni, tunapafanya vizuri kwa skuli za msingi au elimu yetu ya msingi. Bahati nzuri tunapata nambari ya kwanza. Lakini hii nambari ya kwanza kuna masuala mengi. Kwa nini hawa wapate nambari ya kwanza msingi, lakini ikifika form 4 zero zinakuwa nyingi? Kwa hiyo majibu yake tunayo sisi hapa. Kama huku msingi mwanafunzi anafanya vizuri kwa kutarajia kuingia mchipuo, lakini haikuwa sababu ya kwamba kakosa mchipuo asifanye vizuri aingie advance au form 6. Kwa hiyo jukumu letu ambalo kwamba tunatakiwa tukabiliane nalo, hata kama mwanafunzi hakuingia au hakufanya yale matarajio yake aliyokuwa yameyatarajia, mzazi unapomsimamia kikamilifu, ukishirikiana na walimu, vitu vitatu vitaweza kupata ufanisi zaidi: mzazi, mwanafunzi na nani? Mwalimu. Lakini tukiwaachia walimu pekee ili wapambane na wanafunzi peke yao, hatuwezi kufanikiwa, wala wanafunzi hawawezi kupata matarajio yao. Mtoto au mwanafunzi ni mwanafunzi, hata awe chuo kikuu. Akiwa chuo kikuu atakuwa na wasiwasi kama gharama zangu ninazozifanya naweza nikapata nini, nikarejeshwa nyumbani, matarajio yangu yasifanikiwe. Lakini yule pale aona mie wakati huu atakuja jilaumu baadaye, kwa nini mimi mzazi hakunisimamia na mimi nikapata matarajio yangu ambayo kwamba nilijiwekea baadaye. Matokeo ya moko ni kigezo kikubwa ambacho kwamba kinatuonesha kama form 4 mwaka huu hatutofanya vizuri, lakini tunayo nafasi ya kurekebisha angalau kupunguza zero katika hichi kipindi cha mwezi mmoja uliobakia. Tukishirikiana vizuri na walimu wetu, tukishirikiana vizuri na watoto wetu, tunaweza kuzipunguza hizi zero. Sisi tayari tunazungumza na walimu wakuu pamoja na walimu kama wazazi walimu wawapunguzie mzigo wanafunzi. Ikiwa mwanafunzi una uhakika kama huyu hayawezi masomo 9, angalau apate masomo 4 ambayo yanaweza kumsaidia kuepukana na ile zero. Kwa hiyo na sisi wazazi tunaona vibaya na tunajisikia vibaya kama taasisi au kama wizara, kama matokeo yanakuja mazuri, wanafunzi wanafanya vizuri wakiwa msingi, lakini ikifikia sekondari zero zinakuwa nyingi, hususan wilaya Micheweni tunaulizwa kuna nini? Kwa hiyo hizi jitihada ambazo kwamba anazifanya mkuu wa wilaya, jamani, tushirikiane kwa pamoja, tushirikiane na walimu wetu, tuwasaidieni watoto wetu, bado hawajajielewa, hawajui wanachokifanya, lakini tunapowasimamia na tukajua kama huu ni wajibu wako, kwa sasa atakuona huna maana na atakuona mbaya kweli kweli mtoto wakati unapomsimamia, lakini hapo baadaye atakujajua kama kumbe mzazi wangu alikuwa ananielekeza katika njia ya kimaendeleo, katika njia iliyo sawa.
Kama wale watoto wa utoro wote tukawajengea kambi kama wale watoto mayatima kule Unguja.
Wazee tukachanga chakula, lakini tufaidike tusifeli vipi? Hiyo mawazo yangu mie tu. Tuwajengele kambi wasende popote. Maana akija kule ngwa huru. Kusema kweli hatuwawezi. Wakija majumbani hatuwawezi. Kikweli, maana kwamba nda sukuli. Sasa kudi sukuli arudi. Kwa hivyo naomba serikali tushirikiane tujenge kambi hapa. Tuchange polo za mchele na maharage mpaka mtihani upite.
Mtoto saa 1 hajatoka nyumbani kwenda sukuli, jambo ambalo nikijifikiria mimi huko nilikosoma nashangaa kwamba ile 12 ya gonga njoo amesha kuwa pale sukuli. Tulikuwa tukimbilia ile nafasi angalau usiambiwa kuhesabiwa pale. Leo nashangaa mheshimiwa, kwa kweli kuona watoto waja skuli, mtoto saa 1:30 ankuta kupita na mabuku karibuni niliwakuta pale karibu kundi zima. Nilisema nasikitika skuli, sijui niseme kwamba walimu au wanafunzi hawashughulikii, au niseme kwamba hakuna tena walimu, sasa pana watu wankaa tu pale. Kwa kweli mheshimiwa, ili swala na kupelekea kwako wewe kama mkuu wetu, ili swala la uchelewaji wa skuli nayo si zuri, mimi silioni zuri.
Mimi hapa nilipo na mjukuu wangu, maana si mwanangu nilomzaa, lakini mjukuu wangu, na wiki mzima husimpi chakula kwa sababu hataki kuja skuli. Hilo si kwamba pengine aenda wapi aenda wapi. Kwanza alikuwa akiniambia huku nyuma anaenda skuli, atoka na vitabu, kumbe hafiki. Sasa juzi ndipo niligundua kwamba hataki kuja skuli, na wiki mzima huu simpi chakula. Halafu nyewe mwatuambia kwamba mama watuambia kwamba wanawake nyewe ndio mnaachiwa watu hatu wakorofi kwa hilo.
Ndo wakorofi, wanawake ndo wakorofi,
Mimi niko tayari.
Wachache si wakorofi.
Mimi niko tayari kwa sababu ya hilo, na wiki mzima huu simpi chakula. Nimemwambia kokote nenda, lakini chakula simpi. Na Mwenyezi Mungu amejalia umepita tu leo, lakini jana juzi ilikuwa siku hizi mbili, maana nilipata kuumwa tu. Ilikuwa nije hapo shule nje nitafute mwalimu wa huyo mtoto anayemsomesha, nipate nimjue, tupate msaada jamani kwa yule kijana wangu huyu. Wewe mkuu wa wilaya kushasema kwamba mama lazima aripoti siku zote. Hilo si baya zuri, lakini je, kuna mwanadamu anapata matatizo, pengine siku nyingine naumwa, sitoweza kufika pale, itakuwaje hatua hii inayochukuliwa?
mutakaa na mwalimu.
Sasa na mimi kama mwalimu mkuu, ninachokihitaji kwa wazazi ni ushirikiano. Bila kupata ushirikiano, ile skuli si mimi wala mkuu wa wilaya wala afisa yoyote haiwezi kwenda. Kwa hiyo lazima tushirikiane. Mmetupa jukumu la kuwasaidia na kuwafundisha watoto wetu. Jukumu hili si la mwalimu peke yake, ni pamoja na mzazi. Ili mtoto afanikiwe, basi ule muda ambao yuko nyumbani, na wewe mzazi unatakiwa kuchukua hatua, angalau kumuelekeza, kumkumbusha afanye angalau revision.